Na mimi sasa katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Sasa tunaona katika safari hii ya Yusufu ya kuyaendea yale maono ya kuwa yeye waziri mkuu, ni kitu ambacho hakikutokea kwa siku mbili, kilitokea kwa muda mrefu, lakini kilianza kwa ndoto. Mungu alianza kuongea na Yusufu kwa ndoto. Na kulikuwa kuna ndoto nyingi tu, lakini Roho Bwana ametuelekeza tuongee kwenye hiyo ya 37 Mwanzo mstari wa 5 hadi wa 8. Ukiendelea kusoma pale utakuta kuna ndoto nyingine nyingi tu ambazo Yusufu aliziota kama mbili tatu. Na tunaona kabisa Yusufu alipokuwa akiota ile ndoto, mtu wa kwanza kumwambia alikuwa ni ndugu yake. Akawakusanya ndugu zake, akawaambia, sikilizeni ndugu zangu, kuna ndoto nimeota. Ufasiri wa ile ndoto ulikuwa ni wazi sana ya kwamba Yusufu anakuja kuwa mtu mkubwa. Tena sio mkubwa tu, inaonyesha atakuwa mkubwa kulinganisha na wao. Na ndio maana anaiona miganda yao imemzunguka, halafu inainamia mganda wake, kwamba hautakuwa mkubwa tu, bali utakuwa mkubwa kuliko sisi ama kuliko ninyi. Tunaona hapa kitendo cha ndugu zake kusikia ndoto ya Yusufu. Biblia ikasema wakachukizwa na ndoto, lakini pia wakamchukia Yusufu. Sasa ukiendelea kusoma huko unakuta kuna ndoto nyingine imekuja, akaenda kumwambia baba yake. Baba yake naye aliisikia, lakini hakuipokea kwa upande wa chanya. Akaanza kusema, we mtoto wewe, unataka kuniambia mimi na mama yako na ndugu zako wewe utakuwa juu yetu, tutatawala? Hata wazazi wakasimama hivi. Sasa tutasoma hapo huko chini, tutaona baada ya hapo wakamuuza, akaenda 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 mpaka akafika kuwa waziri mkuu. Sasa kuna mambo nataka tujifunze hapa siku ya leo. Yusufu anaota ndoto. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kati ya mambo ambayo tunatakiwa kujifunza siku ya leo, sio kila ndoto yako watu wataifurahia. Naomba unieleze vizuri, unielewe vizuri. Sio kila jambo lako zuri watu watalifurahia. Kwa hiyo tunaona Yusufu anachukiwa kwa sababu ya ndoto. Yusufu anachukiwa kwa sababu ya ndoto. Ndoto anaiota Yusufu, lakini wanaochukia ni walioambiwa kwa habari za Yusufu na ndoto yake. Kuna jambo kubwa sana tunataka kujifunza hapa. Yamkini leo ukapata ndoto ya kwamba mimi nataka nije kufanya kitu fulani, mimi nataka nifungue kitu fulani. Mpendwa, atakayeanza kuenda kinyume na ile ndoto ni ndugu yako, ni jirani yako, ni rafiki yako. Usidhani unavyoenda kumwambia plani za mafanikio yako eti atazifurahia. Cha kwanza atazichukia. Tena anaweza kukuchukia wewe pamoja na plani yako. Kwa lazima ulielewe hili ili ujue unaishije pale ambapo Bwana anakupa maono ya kufanya kitu fulani. Na ndio maana napenda sana kwenda kwa mchungaji wako ndio umueleze.
Penda sana kwenda kwa baba yako wa kiroho akusaidie, kwa sababu utakapomgeukia ndugu yako na kumwambia kwamba Bwana kaniambia kwamba ninunue gari, wapo watakao kugeukia na kukuchukia kwa ajili ya ndoto. Unaweza usinielewe vizuri, lakini kama umeamua kuelewa maandiko yamejieleza. Hawa watu wameanza kumchukia Yusufu. Anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Wamezidi kumchukia kwa sababu gani? Anayechukiwa sio Yusufu, inayochukiwa ni ndoto. Kwa hiyo usidhani sana, kama mwelewa maandiko vizuri, usidhani ni sifa sana unapotaka kwenda kununua shamba kubwa halafu unaenda kutangaza kwa rafiki zako. Usidhani ni sifa sana, unatengeneza maadui. Ndugu yangu, nataka niende ninunue shamba la eka 5 pale. Mwaka huu nataka nipande hivi vitu, najua nikipanda hii lazima nitakuwa hivi, baadaye nikipanda hivi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, hakika nitafanikiwa. Anakuambia oh mpendwa, oh mpendwa, barikiwa. Tena anaweza akasema hivi, tuombe, tuombe ili jambo hili lifanikiwe, tuombe. Hapa anashika anasema, Baba, katika jina la Yesu. Mungu aichunguzaye mioyo aijua nia. Anaweza mtu akasema Baba katika, lakini ndani anasema hilo shamba uziwe bei kubwa mpaka shindwe kununua. Watu hawajuagi ya kwamba wanapataga uadui, wanapata vikwazo kutoka kwa ndugu zao, sio kwa mtu wa mbali, kwa ndugu zake. Mungu alikuwa anatufundisha hapa kwamba kutoka kwa ndugu yako pia jambo baya linaweza likazaliwa kutoka kwa ndugu yako. Yaani yamkini maadui unaoangalia sio, lakini huyo uliyekaa naye jirani unaweza ukasema labda huyu ndio rafiki yangu, ukamweleza akazua kingine. Tulishaona watu ambia, bwana mimi nataka nikamuoe yule. Unataka kumuoa? Yule nataka nikamuoe yule. Anafaa kuwa mke. Kwani wewe mke wako umejuaje anafaa kuwa mke? Yule nimemwangalia nimekuta 1 2 3 4 5, nikimuoa yule atakuwa mama mzuri sana, atakuwa mke mzuri. Akwambia kweli bwana, kama ndio hivyo. Ai, oh haraka, oh haraka ndugu yangu, oh haraka. Kesho na kesho kutwa unashangaa kaolewa na yule rafiki yako uliyemwambia. Alikuwa anakutakia mema. Tunasuluhisha ndoa nyingi sana ambazo maadui ni marafiki. Ambia ni mimi mme wangu, anamwambia rafiki yake hapo. Yaani mimi mme wangu kwanza akija, anija na chocolate, anijua sijui na nini, akija nikumbatia, aifanye hivi, aifanye na mme wangu mimi. Yaani, we. Yaani yeye anaeleza na mengine ambayo hayafai hata kuongea madhabahuni. Anaeleza kwa rafiki yake, akidhani ya kwamba rafiki yake anamtakia mema. Kumbe yote anayemueleza rafiki yake ndo anayoyakosa kwa mume wake. Hapa anasema kumbe nakosa kwa mume wangu, kumbe rafiki yangu mume wake yuko hivi. Unashangaa kesho adui yako ndio huyo huyo uliyemsimulia. Mume wako anabadilika, anafanya hivi. Ukiuliza nahisi kama na mahusiano yasiyo rasmi. Ukija kuuliza mahusiano yasiyo rasmi yametokea kwa rafiki yako. Kwa nini yametokea kwa rafiki yako? Ni kwa sababu ulikuwa mwepesi wa kueleza sana. Usiwe mwepesi wa kueleza sana. Biblia inasema tusiwe waongeaji sana, bali tuwe wasikilizaji sana. Kuna watu wanaongea pasipo break, wanaongea, wanaongea. Yaani kuna mtu yeye Mungu akisema na yeye juu ya ndoto fulani, cha kwanza ni kuwapigia marafiki. Unajua nataka nifanye hivi, unataka nifanye hivi, unajua hapa na biashara sana, unajua hapa nataka nifanye hivi. Hapa uhitaji mtaji mwingi. Ukiwa na hiki, ukiwa na hiki, kuna mtu fulani yuko kule, kuna mtu fulani hivi, kuna yuko hapa, kuna hiki hapa, kuna hiki hapa, kuna hiki hapa. Kesho nashangaa mwenzao amefanya vile vile, kama ulikuwa unamtuma vile. Wewe unaeleza mbinu zako za kibiashara, alafu watu wanasema yani naenda kutafuta mtaji. Unamueleza mtu ambaye ana mtaji hajui afanye nini. Kwa nini asipite akafanya yote uliokuwa unamueleza? Ndoto zetu tusiwe wepesi wa kuzisema. Hiyo ni sura ya kwanza. Nitakuja kwenye sura ya pili. Hiyo ni sura ya ngapi? Kwa wale wenye maono unaona nini?
Lakini kitu kingine ambacho kinaambatana hapo, watu wengi wamekuwa wakilia, wakihuzunika kwa ajili ya maneno mabaya yanayotamkwa kinyume na wao na ndugu zao na rafiki zao, pasipo kujua yale maneno yanayotamkwa kinyume na wewe yametokana na ndoto uliyoibeba. Kwa mtu yoyote aliyeibeba ndoto hawezi kimbia maadui. Lazima unielewe. Kuna watu mnapoteza muda wenu kwa kupigana na kitu kwa sababu hamuelewi. Umeibeba ndoto, huwezi kimbia maadui. Na kwa sababu umebeba ndoto, wapo watakao kusema ataanza nani? Wa jirani yako, ndugu yako, anaweza hata mume wako ama mke wako akasimama kinyume na ndoto zako. Usipoelewa hili somo leo, unaweza ukaanza kulia, unapoteza muda wa kwenda kwa kuifanya ndoto itokee, unaanza kudili na maadui, unadili na maadui. Na muda mwingine unaweza kukaa na vinyongo, unakuwa najis, unakata muunganiko na Mungu na ndoto zinafia hapo. Kwa sababu gani? Ulianza kudili na watu na maadui badala ya kuiangalia ndoto. Yusufu baada ya kusimuliwa ndoto ile, amewasimulia hawa na hawa na hawa, ndugu zake wakamuuza. Wale Waishmaeli walivyokuwa wanapita kuelekea kufanya biashara, wakamuuza. Walivyomuuza Yusufu, wakamfikisha kwenye nyumba ya Potifa. Yusufu hakuna mahali pameandikwa kwamba alianza kuwanung'unikia ama alianza kupigana na kaka zake waliomuuza. Yeye haangalii nani ameniuza, haangalii kwa sababu gani ameniuza, anaangalia ndoto yangu inaelekea wapi. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni marufuku kuanza kuangalia adui yako. Unapomwangalia adui yako unapoteza muda. Adui yako ametokana na ndoto yako. Kwa hiyo usizubae, endelea kuangalia ndoto yako inasema nini. Kwa sababu adui anapiga ndoto. Ukitaka kuliangalia hilo, nikitolea mfano wa pili, unakuta mke wa Potifa ameingia mle anataka kumbaka Yusufu. Kinatokea cha kutokea, Yusufu ghafla anajikuta yuko jela. Alipofika pale Yusufu moja kwa moja anaendelea na maisha ya jela, haangalii aliyesababisha awe jela. Kwa sababu gani? Yeye akili yake, mawazo yake, moyo wake unaangalia ndoto aliyoishika, ndoto aliyoambiwa. Anajua tu ndoto yangu iko katika ukamilifu wa Bwana. Chochote kinachotokea kitasababisha tu ndoto yangu kutimia, lakini sina muda wa kuanza kupigana na wanaosababisha. Unaweza ukanielewa pale ambapo Yusufu yuko jela, anafasiri zile ndoto kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Msaada wa Roho Mtakatifu umetoka wapi? Ni kwa sababu Yusufu alikuwa hana kinyongo na waliomuuza kule, wala alikuwa hana kinyongo na mke wa Potifa aliyemsingizia. Mke wa Potifa amefika akasema, kipande hiki unakiona hiki cha koti lake unakiona hiki? Yaani hapa alikuwa anataka kunibaka, nimepigana we mpaka akachana kipande chake. Akasema nimepigana we, yani katika kujiokoa mpaka hichi kipande kikachanika. Kumbe maskini mtoto wa watu Yusufu alikuwa hana kosa. Lakini wapi Yusufu aliposema nakata rufaa? Ni wapi? Tunaangalia ndoto. Ndoto ndio kitu kikubwa cha kuangalia mahali pote Yusufu alipoonewa. Alafu angalia sasa, angalia kitu kikubwa sana ujifunze. Yusufu baada ya miaka ya kutosha anawaita ndugu zake waje kuchukua chakula Misri, kwa sababu yeye ndio mkuu pale wa vyakula vyote vile vya Farao pale, ndio waziri mkuu. Wale watu wanaitwa, wanafika pale, wanamkuta Yusufu, dhamiri zao zinawachoma. Halafu Yusufu kwa sababu alikuwa hana kinyongo, yeye ndo anawashangaa. Aambia, sikilizeni, chukueni chakula bure, ondokeni wala msilipe. Nileteeni pia na wale ndugu zangu, mwambieni baba aje. Kwa sababu gani? Hana kinyongo. Angekuwa na kinyongo, kinyongo ndo tungekionea pale. Mliniuza mtakula hewa, mtakula upepo, mliniuza. Lakini hakuongea maneno hayo. Kwa sababu gani? Ndani yake alikuwa hana kinyongo. Wale watu ulio na kinyongo nao kuanzia leo wafute. Wanazuia baraka zako, wanazuia muujiza wako. Wafute moyoni mwako, uwe huru.
Yule uliyemshikilia amelenga, shetani anamtumia huyo, usifike unakotakiwa kwenda. Uwe kama Yusufu, flash watu wote. Kama uliweka kinyongo, waambie najua aligombana na mimi kwa sababu ya ndoto nilionayo. Nielewe, hii ni kanuni. Mwambie jirani yako ni kanuni. Kanuni ya maisha yangu. Yoyote anayekuja mbele yako muone kama huyu ni sababishi la vita hii, ni ndoto ndio ibebe. Sikia nikwambie, moyo wako usipoutengeneza kwa ufahamu huu, huwezi afikia maono yako. Kwa sababu gani? Utajipozaje pale ambapo ndugu yako wa karibu ananyanyuka kinyume na wewe? Lazima ujiongeleshe neno hili, kwa sababu ananyanyuka kinyume na wewe kwa sababu ya maono. Lakini jambo la pili, kila atakayenyanyuka kinyume na wewe anakusogeza kwenye maono yako. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na mtazamo wa kwamba katika hili ninapelekwa kwenye maono yangu. Kwa hiyo hata wanaosimama kinyume na wewe sio wote wabaya, ni wazuri kukupeleka unapotakiwa kwenda. Kama wewe ni ujipendi, ni mchafu, ili uwe msafi lazima wapatikane wa kukusema juu ya uchafu wako. Kama Bwana anataka ukajenge, ni lazima anyanyue makali ya mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Atakwambia tu, unajua mwakani sipangishi tena. Hii jamani, sipangishi ndio. Hii jamani, nataka mtoto wangu bwana tupate nafasi kubwa. Unakumbuka kuna kakiwanja kako sehemu fulani. Hivi kwani siende nikanyanyua tu matofali miezi 9, 12 yote ninyanyue tu matofali, nitaingia hivyo hivyo. Unashangaa umenyanyua matofali, umeingia tu hivyo hivyo. Ukiingia mle si kwako. Si kwako. Kuna mtu ambaye hivi kukaa kwenye nyumba ya vioo ya mwenzio na kukaa kwenye pagale la kwako bora hivi? Utahamiaje kwenye pagale wakati uko kwenye nyumba ya vioo? Ni mpaka mtu kule kwenye nyumba ya vioo akuchanganye. Kwa hiyo hata wale wanaochanganya ni watumishi wa Mungu nao kukupeleka unakotakiwa kwenda. Ndio maana nikasema huu ni mtazamo wa pili, na yote uishike, yote na matumizi yake kwa wakati sahihi. Ni lazima apatikane wa kukuchanganya. Kuna mahali huwezi hama mpaka uhamishwe. Kipindi unahamishwa unalaumu wanaokuhamisha, lakini kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna watu, kuna mahali Mungu anakupeleka. Uwe una uhakika kuna marafiki wengine watakupiga chini. Utajilaumu, hivi nimewakosea nini? Mbona kila marafiki wananiacha? Kuna mahali Mungu anataka kupe utulivu, kuna vitu anataka viweke ndani yako. Kuna marafiki lazima wasambaratishe tu. Usikumbatie kila rafiki, kwa sababu kuna marafiki wamekaa, wamekukamata ufahamu, wamekamata mindset yako. Umeshindwa hata kuwa na utulivu wa kufikiria mambo makubwa kwa ajili ya aina ya marafiki ulionao. Na unawapenda, unawathamini, lakini Mungu atanyanyua hao hao, kuna atawakoroga koroga hapo. Usipoelewa unaweza ukaanza kulia ukasema marafiki mimi nimekosa kibali. Sio umekosa kibali, wameondoka kwa purpose, kwa mission, kwa mpango. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Mimi sijui na shida gani siku hizi. Yaani kila rafiki akai, kila rafiki akai, kila rafiki akai. Ni ukweli kuna wengine lazima waondolewe ili ufike mahali. Kuna mahali lazima ujitenge. Kuna mahali unaweza kama unaona unaumia hivi, lakini kumbe ndio unapelekwa. Hivi Yusufu asingepatikana wa kumuuza, angeendaje Misri? Angeendaje Misri Yusufu? Wasingepatikana wa kumuuza. Kwa lazima wa kumuuza wapatikane. Yule mke wa Potifa ni ukweli alimng'ang'ania Yusufu, lakini Ni mtumishi wa Mungu pia. Alitumika kwa Yusufu kuenda kwenye Mungu ana watumishi, lakini sio watumishi wote. Kwa Kiswahili sio niwekaje? Sio utumishi wote kwa Mungu ni positive. Unaweza kuwa ni utumishi negative. Sawa sawa? Okay. Nitolee mfano. Kuna mambo mengi shetani huwa anaruhusu. Mungu anamruhusu shetani ayafanye kwa ajili ya kututengeneza sisi. Sawa sawa? Kwa hiyo tunasema shetani anatumika kwa sababu ameruhusiwa na Mungu. Je, Mungu na shetani ni marafiki? Kutumika, unaweza kutumika kwa upande chanya na Mungu akakutumia. Na unaweza kutumika kwa upande hasi. Mungu anaweza akaruhusu jambo baya likutokee ili akutengeneze moyo wako. Kama mlikuwepo kwenye yale mafundisho ya nyuma, mateso yatokanayo na matengenezo, wangapi wanakumbuka? Wale watakao kuwa wanakupa mateso kwa sababu ya kutengenezwa kwako, unatengenezwa katika hatua za kutengenezwa, umeachwa vibaya sana, na Mungu ameruhusu uachwe vibaya sana, na yule mtu aliyekuacha amekufanyia ukatili sana. Je, akifa siku hiyo ataenda mbinguni kwa sababu alikuwa anakufanyia wewe ukatili kwa sababu Mungu aliruhusu? Lakini alikuwa anatumika. Kuna onyo nataka nikupe hapo. Kuna onyo nataka nikupe. Sikia nikwambie. Mungu anaweza akamtumia mtu kuleta mateso ama kufanya kitu kwa mtu mwingine ili yule mtu mwingine amtengeneze kuwa mtu fulani. Lakini Biblia inasema hivi, majaribu huja. Haleluya. Makwazo huja. Ameyaruhusu yaje. Akasema makwazo hayana budi kufanya nini? Kuja. Hapa anasema lakini ole wake yeye atakayetumika kwenye hayo makwazo. Ni afadhali afungwe jiwe la kusagia akatupwe wapi? Lakini ni Mungu ameyaruhusu. Tunaelewana jamani? Tunaelewana vizuri eh? Mungu ameruhusu kabisa upimwe imani yako. Imani, Biblia inasema hivi, majaribu ni mtaji wa imani yako. Unapimwa imani yako. Wapa Mungu aweze akashuka yeye mwenyewe afanye. Atamtumia shetani, atamtumia jiwe, atatumia vyovyote, lakini anasema kutimiza mpango wa Mungu, lakini ole wake atakayetumika. Nataka kwenye kona hiyo umjue Mungu vizuri. Kwa sababu usije ukatumika kuleta uharibifu kwa mtu alafu kadhani wewe ndio mtumishi. Ukadhani mtumishi wa Bwana. Kazi yangu mimi ni kufanya hivi ili watu Mungu awanyoshe. Ukifa ni kuzimu. Usikubali kutumika kwa uharibifu. Muombe Mungu asikutumie, kwa sababu hata akikutumia haupo salama. Kama vile ambavyo Yuda alitumika. Yuda leo hayupo mbinguni na hawezi akawa mbinguni. Yuda ni kuzimu. Lakini pasipo Yuda Yesu asingekufa. Lakini ole wako uwe Yuda. Ni ukweli unasaidia Yesu kufa, lakini haupo salama. Kwa sio utumishi wote ni wa baraka. Kuna utumishi ambao unaambia Mungu, naomba niepushe nisije nikatumika kwenye uharibifu. Nisaidie Bwana, nisije nikatumika kwenye uharibifu. Kama Mungu akitaka pime ustahimilifu wangu, wewe unadhani atamuinua nani? Watu. Ili waje waniseme vibaya, aone kama navumilia, aone kama ninashikilia, aone kama ninasamehe, aone kama mimi ni mtu ambaye ninaangalia maono, siangalii mambo mengine. Atatuma nani? Watu.
Na ili wale watu waniweze kunichachafya vizuri, ni lazima wewe ni watu wa karibu, nao wapenda, nao waamini, ndio watumike hao wawe ni chachafya. Haya, si wametumika ili wanipime imani yangu? Si kweli. Ole wao watakaotumika. Lazima wapatikane wanaotakiwa kutumika, lakini ole wao watakao tumika. Kwa sababu kuna mawili yatatokea. Mungu atanipima mimi, alafu mimi nitakuwa na nafasi yangu, alafu na wao watenda wataadhibiwa. Kwa nini walitumika kufanya hiyo? Ukasema mbona sasa imekaje? Mbona haijakaa kihaki? Mungu atabaki kuwa Mungu. Akili za Mungu hazichunguziki. Mungu sio mwanadamu. Kwa hiyo usije ukachukua kesi ya Mungu ukaipeleka kwenye mahakama ya mwanzo ama mahakama ya rufaa ya kibinadamu. Huwezi pata majibu. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Jambo la kwanza, ndoto yako ukisema kwa mtu usitarajie ataifurahia. Jambo la pili la muhimu, usije ukachukua muda kuumia kwa ajili ya watu wanaokusema. Ujue hawapigani na wewe, wanapigana na ile ndoto. Umeelewa point ya muhimu? Yaani mimi kwani nimesema hivi? Kwani mimi huna muda huo. Kwa sababu gani? Unapoteza muda wa kwenda kuifanya ndoto yako itimie. Kwa hilo ni jambo la muhimu la pili sana. La muhimu sana. Kwamba usije ukaanza kupigana na wanaokusema vibaya. Kwa sababu wale wanaokusema vibaya ukidili nao unapoteza muda wako wa kwenda kuikamilisha ndoto yako. Jambo la tatu la muhimu, yeyote anayekusema vibaya, yeyote anayekutukana, yeyote anayekufanyia ubaya, anakupeleka kwenye hatima ya ndoto yako. Kwa hiyo ukimchungulia, muone kama ni mtumishi wa Mungu anayetumika vibaya kwa ajili ya kukupeleka kwenye hatima yako. Kwa sababu kuna watumishi wanaotumika vizuri na watumishi wanaotumika vibaya. Wote wanatumika na Mungu, lakini anayetumika vizuri anapata thawabu yake na anayetumika vibaya naye anapata adhabu yake. Kuna wengine ulitoka kijijini umeteswa, ukasema acha nikimbie nikaanzishe zangu maisha. Umekuja Mbutu, kufika hapo umeokoka. Yamkini ungekuwa kijijini ungekuwa ulishakufa kwa dhambi na huko kuzimu. Kwa umeletwa, kila kitu ni kwa sababu. Ni kwa sababu. Unaweza ukawa na mume, mchumba, unakuwa umempenda lakini humuelewi elewi, humuelewi elewi, humuelewi elewi, baadaye anakuacha kwenye mazingira magumu. Usilie. Usilie. Ni bora amekuacha leo kuliko ungejichanganya afu ulie maisha yako yote. Shukuruni kwa kila jambo. Ya kweli walituacha kwenye mazingira magumu. Walituacha kwenye mazingira ya kutatanisha. Shukuru kwa kila jambo. Kuna wengine waume wamewasumbua sana. Mme mkorofi anarudi amelewa, anapiga, anafanya nini, ukasema wacha niende kwa Yesu nikalie. Na kupitia hayo mateso hata umejua hata kuomba. Kuna wengine bila kupitia hiyo changam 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 hata kusema Yesu hawakujua. Shukuruni kwa kila jambo. Si ajabu misukosuko ya mume wako ndio imesababisha wewe ufike mbinguni. Yamkini isingekuwepo usingeokoka. Shukuruni kwa kila jambo. Kuna walioumwa, wameumwa, ameenda hospitali, ameona apone, asema acha nikaombewe. Alipofika amekaa, kabla ya kuombewa akaongozwa sala ya toba. Kitendo cha kuongozwa sala ya toba, jina lake limeandikwa mbinguni. Kwa hiyo ugonjwa haukulenga kukuua, ulikulenga kukiweka karibu na Mungu. Shukuru kwa kila jambo. Kwa sio kila matukio ni ya kuyakemea kwa jina la Yesu. Mimi usiwatamkie watu laana za ajabu. Achana nazo, simamia maono yako, yaombee maono yako, simama kutamka vitu vya baraka, sima. Kwa sababu gani? Wote wanaweza wakawa wanatumika kukufanya wewe uende sehemu. Nikitaka niulize kila mmoja historia yake ya kumpa Yesu maisha yake. Kila mtu ana historia yake. Na kuna mazingira alipitia mpaka akajikuta tu amempa Yesu maisha. Ni wachache wanaosema Nilikuwa sina shida, sina chochote, nikaokoka tu. Si kweli. Ni wachache sana. Wapo, lakini ni wachache sana. Hata mimi wokovu wangu una historia. Utumishi wangu una historia. Kuna kitu kilitokea, ndio maana leo nikaitwa Pastor Myamba. Kuna kitu kilitokea mpaka nikasema Yesu, karibu maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, chukua kila kitu changu kifanye kuwa upya. Na ndio maana ni ngumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu kuliko ngamia kupenya katika tundu la. Kwa nini? Tajiri anaongelea kwa habari ya utoshelevu. Mtoshelevu mara nyingi ni ngumu sana kuingia kwenye ufalme wa mbingu kwa sababu anadhani vilivyomzunguka ni kila kitu. Kumbe kila kitu ni pale ambapo jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo ndio kila kitu. Kabla ya hapo wewe sio kila kitu. Tajiri anajiona yeye ni kila. Nikiumwa nitaenda hospitali, sio nikifanya hivi nitachukua hela nitaenda wapi, sio nifanye nitaenda kununua. Anadhani kila kitu kinanunulika. Wokovu haukununulika kirahisi hivi. Wokovu tumeokolewa na tumenunuliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Kristo ndio limetuzaa sisi. La muhimu kuliko yote, safisha wote uliowabeba. Kwa sababu gani? Kupitia kwa beba hao unaikatiza, unailetea block, unaiwekea kizuizi safari ya kuiendea hatima yako. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuanzia leo sitarajii kumwona mtu hapa anasema mimi na adui. Eh? Kuna mtu bado ana kinyongo na mtu? Kuna mtu ana uadui na mtu? Unawakumbuka wale maadui wako? Wote wanakupeleka kwenye hatima yako. Bila hao hauwezi ukaenda sehemu. Hivi anayekimbia na anayekimbizwa, nani anakimbia sana? Kwa lazima tuwe na wanaotukimbiza ili tukimbie sana. Ukikimbia mwenyewe unakimbia, wacha nipumzike. Au nakimbia tena, wacha nifanye nini? Lakini ukikimbizwa kwenye maisha yetu tuna hata wanaotukimbiza pia ni watu wa muhimu sana. Ni watu wa muhimu sana. Wanaotukimbiza tusiwachukie. Hao maadui waliokuzunguka usiwachukie. Wanaokusema vibaya usiwachukie. Wanaokunenea mabaya usiwachukie. Wanaokutangaza vibaya usiwachukie. Kwa sababu wewe ukishajijua ni nani, ukajua umebeba nini, hawatakusumbua na wala hautawachukia, ila watakusaidia kukupeleka mahali. Leo mtu akikutukana wewe kwenye familia yako, ukitukanwa kwamba wewe ni maskini, ndio atakufanya akili ichemke, uwaonyeshe kwamba wewe sio maskini. Ogopa kuitwa tajiri. Tajiri, tajiri. Utarelax wakati kiukweli wewe ni maskini. Huna hela. Tafuta mtu ambaye atakusema wewe mbona umeokoka alafu huna hata mia. Useme mimi wananisema. Ni changamoto. Hiyo ni changamoto. Wapatikane. Wale ndugu watakwambia hivi wewe, watakuchallenge. Tusikimbie changamoto. Watakao kuita atakuuliza hivi wewe unajidaigi umeokoka, mbona huna hata mia? Huyo Mungu wenu si mmesema fedha na dhahabu ni mali yake? Mbona wewe huna fedha wala huna dhahabu wala mia huna? Alafu umeokoka unazeekea kwenye wokovu. Watu wa namna ile ndio wanaokufanya ukeshe. Usiwachukie. Usije ukaombe, yani mimi, yani mimi. Usijae kifua kwa ajili yako. Wacha wakupe changamoto kwamba wewe si unajiita mtoto wa Yesu. Yako wapi matunda? Yako wapi? Unajua kitakachotokea nini? Hautaenda kuomba kwao. Lazima umpate mtu atakaye kukatia channel kwanza. Akikukatia channel akili ianze.
Akili ikizunguka tu, akili zinakaa sawa. Mwanamke aliyeachwa na mwanamke ambaye ameolewa, akili zao unajua ni tofauti. Haunaweza usinielewe. Kamwangalie mwanamke aliyeachwa, ameachwa hapo Solomba na watoto 6. Wote wanaenda ada. Alafu na mwanamke ambaye yeye amekaa tu anasikia tu nimeshalipa ada zote. Akili za watu wawili zitakuwa sawa? Anayekukimbiza mfurahie, anayekusema mbariki, kwa sababu wote kuna mahali wanakupeleka. Mungu akubariki sana.